Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, i'lamu anna albid'a walmuhdathat fi ddin aslun fi kulli bala'in wa fitna. Yatakikana tufahamu kwamba bid'a na mambo yenye kuzushwa katika dini ni asili ya kila balaa na ni asili ya kila fitna. Mabalaa mengi, fitna nyingi zinasababishwa na mambo yanayozushwa katika dini, zinasababishwa na mambo ambayo yanazuliwa, hayana asili katika dini hii. Lakini pia bid'a ni sababu ya kupatikana fitna nyingi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, wa anna shaitan yahrisu kulla alhirs ala saddi nnasi ani ddini as-sahih. Lakini pia tufahamu kwamba shaitani hajarudi nyuma, anapupia kweli kweli kuwazuia watu, kuhakikisha kwamba wameacha dini yao iliyokuwa sahihi, wawe wako wako tu. Lakini shetani anakwenda mbio kuhakikisha kwamba watu wote amewatoa, wameacha ile dini yao iliyokuwa sahihi, wameiacha. Yuko mbio kweli kweli shaitani. Ndugu zangu katika imani, anachokifanya shaitani, fa in raa minhum adamu raghaba fi ddin shajja'ahum ala dhalika wa zayyana lahumul ma'as. Anapomuona katika sisi mtu ambaye hana mpango na dini yake, yupo yupo tu, hata hiyo idi ya mpiga chenga, hata hiyo swala ya Ijumaa ya mpiga chenga, sheitani anapomuona mtu kama huyu kwamba hana mpango na dini yake, hajitambui, yupo yupo tu, ili mradi anaitwa Abdallah, ana jina la Kiislamu, basi sheitani huyu anatumia fursa hii kwa mtu huyu kumshajiisha kwenye maasi, azidi kuzama kwenye kumuasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, lakini pia anamshajiisha kwenye shahawati, matamanio, na anampambia maasiya, na anamfungulia milango ya shubuhati, shubuha mbalimbali anakuwa nazo mtu huyu. Ndio ule utamsikia kwamba anasema, afadhali mimi nisioenda msigitini, hao wanaoenda msigitini mbona wana kadha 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 kadha. Tayari shubuha hii kashaingiziwa shubuha na sheitani, aendelee na maasia yake, aendelee na matamanio yake, kashaingiziwa shubuha kama hii. Hao wanaoswali tu wanafanya kadha bwana, wanaoswali tu wako hivi bwana.
Huyu ni mtu ambaye tayari sheitani kashamuona kwamba hana mpango na dini yake, basi anamuingizia shubuha kama hizi. Ndugu zangu katika imani, wa in raa minhum mahabbatun lid-din adkhala alaihim min albid'i waziyada ma yufsiduhu alaihim fatanabbahu lidhalik. Na ikiwa atamuona mtu anaipenda dini, anapenda dini kweli kweli, msikitini humtoi, katika mambo ya kuchangia dini yumo mstari wa mbele, swala tano hazimpiti, basi anachokifanya sheitani kwa mtu kama huyu, anamuingizia bid'a, kwamba aingie katika bid'a ili aache ile dini yake iliyokuwa sahihi, ili mradi tu aache ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamuingizia mambo ya bid'a, angalia hili nalo ni ibada, wakati hajalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia lile nalo ni ibada, wakati hajalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu, anamuingizia ziadati, awe anaongeza katika dini mambo ambayo hajayafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana uhakika sheitani wakati huo kwamba huyu ataharibikiwa katika dini yake akishashikamana na bid'a, akishashikamana na mambo ambayo hayana asili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tayari nishamtoa katika dini yake sahihi,